بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya al-aqida kupitia kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah Ta'ala wa asma'ihi al-husna, tukiwa bado tutakuzitaja aujuh zenye kubatilisha madhhab ya Mu'attila. يقول رحمه الله تعالى: ثانيا، لازم يبيلي من اللوازم الباطلة المترتبة على مذهب التعطيل. ولازم يبيلي أن كتاب الله تعالى الذي أنزله تبيانا لكل شيء، kwamba kitabu cha Allah aliyekuwa ametukuka ambacho amekiteremsha hali ya kuwa ni ubainifu wa kila kitu, wa hudan linnas, na hali ya kuwa ni mwongozo kwa watu, wa shifaan lima fi sudur, na ni ponyo kwa yale yaliyomo katika nyoyo. Kitabu hichi kimeteremka hali ya kuwa ni shifaa, ni ponyo, ni dawa kwa yale maradhi ambayo yako katika nyoyo. Wa nuran mubina, na ni nuru yenye kutoa, yenye kubainisha. Wa furqanan, na ni upambanuzi baina alhaqi walbatil, kati ya haki na batil. Kitabu hicho lam yubayyin Allahu ta'ala fihi, hakubainisha Allah aliyekuwa ametukuka ndani yake ma yajibu ala alibad i'tiqaduhu, yale ambayo yanapasa kwa waja kuyaitakidi, fi asma'ihi wa sifatihi, katika majina yake na sifa zake, kwa mujibu wa akili za watu hawa na lisanu halihim, kwa mujibu wa akili zao na lugha za hali zao zinasema hivyo, hata kama kwa ndimi zao hawasemi hivyo, lakini zile hali zao na vitendo vyao vinaonyesha ya kwamba kitabu cha Allah ambacho yeye amekiteremsha kuwa ni ubainifu wa kila kitu na ni mwongozo kwa watu na ni ponyo kwa yale yaliyomo ndani ya nyoyo na ni nuru yenye kuweka wazi na ni upambanuzi baina ya haki na batil. Kitabu hiki hakikubainisha yale yaliyomo ndani yake, hakubainisha lam yubayyin Allahu fi, Allah hakubainisha ndani yake ma yajibu i'tiqaduhu, kile ambacho kitapasa kukiitakidi, fi asma'ihi wa sifatihi, katika majina yake na sifa zake. Wa innama ja'ala dhalika, na hakika hapana vingine amelifanya hilo la ubainifu, maukulan, katika baadhi ya chapa nyingine muwakkalan, maukulan ila uqulihim, amelifanya hilo la kubainisha lenye kuegemezwa kwenye akili zao. Hilo limeegemezewa akili zao kwamba wao ndio watakaofanya hivyo kwa akili zao. Yuthbituna lillahi ma yashaun, wakawa wanamthibitishia Allah kile wanachokitaka. Wayunkiruna ma la yuridun, na wanakipinga kile ambacho hawakitaki. Wa hadha dhahirul butlan, na huu ni ubatilifu ulio wazi. Muallif rahimahullahu ta'ala katika sehemu hii anatuelezea kwamba ikiwa Allah jalla wa ala ameteremsha hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi ili watu wapate kuitanabahi, kutadabbar na kuzingatia yaliyomo ndani yake, na ameiteremsha Qur'ani hali ya kuwa ni ponyo na ni dawa Kwa maradhi yaliyomo ndani ya vifua. Hawa ahlu ta'tili hawa wanalikubali hili kwa ndimi zao, wanakubali kwamba Qur'ani ni tibyan, wanakubali kwamba Qur'ani ni hudan linnas, wanakubali kwamba Qur'ani ni shifaa'un lima fi sudur, wanakubali kwamba Qur'ani ni furqan baina alhaqi wal batil, lakini hali zao zinakhalifiana hilo, kana kwamba wanasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'ani, lakini tafsiri yake na ufafanuzi wake wameachiwa wao watumie akili zao. Kwa hiyo wao wakawa wanatafsiri na kuelezea vile ambavyo wanataka kwa mujibu wa akili zao. Hii ndio lazima ya vitendo vyao, hata kama hawakusema kwa ndimi zao, lakini lisanul hal afsahu min lisani almaqal, kama wanavyosema, ile lugha ya hali iko fasaha zaidi kuliko lugha ya maneno. Kwa vitendo vyao vinaonyesha hivyo, hata kama wao wenyewe watakataa kwamba sisi hatusemi hivyo, lakini vitendo katika kuziendea ayati za sifati inaonyesha kwamba wao ndio wamepewa kazi ya kubainisha, si Qur'an wala si Sunna. Akili zao ndizo ambazo zimepewa jukumu hilo. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Naam. Thalithan, lazim ya tatu min lawazimi من الباطل المترتبة على مذهب التعطيل وهو أشد مما قبله. Na lazimu hii ni ashad zaidi kuliko ile kuwa kabla yake. Nayo ni kwamba anasema kutokana na vitendo vyao hawa ahlu ta'til na namna wanavyozichezea hizi nusus, wanavyochezea maandiko yanayohusu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam wa khulafaahu ar-rashidin, na makhalifa wake waongofu, wa ashabahu radiyallahu anhum, na masahaba zake radiyallahu anhum, wa salafa al-umma, na watangulizi katika umma, wa immataha, na maimamu wa umma, kanu qasirin, walikuwa ni wenye kuzembea au ni wenye kufupizika, au muqassirina, au ni wenye kuzembea, fi maarifati wa tabyini ma yajibu lillahi ta'ala, katika kujua na katika kubainisha lile ambalo linapasa kwa Allah aliyekuwa ametukuka, minas sifati, katika sifa. Kana kwamba watu hao wa ta'til wanaelekea mwelekeo huo kwa vile vitendo vyao wanavyovifanya, wataka kumfanya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na maimamu walizembea katika kujua mambo ya wajibu kwa Allah katika sifa, pia katika kubainisha, kama vile hawakujua au walijua lakini walishindwa kubainisha katika mambo ya sifa za Allah, au yamtani'u, au yale ambayo yanazuilika kwa Allah ambayo hayafai kusifu, ni muhali kwa Allah, au yamtani'u alayhi, au yale ambayo yanazuilika juu yake, kwa maana ni katika mambo ya muhali, ni mustahilun alayhi, au yajuzu, au katika mambo ambayo yanajuzu kwa Allah. Idh lam yarid anhum harfun wahid, kwa sababu haikupokewa kutoka kwao hao tuliowataja, Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake na masahaba radhiyallahu anhum na maimamu, haikupokewa kutoka kwao harfun wahid, herufi moja tu, fima dhahaba ilayhi ahlu ta'til, katika yale ambayo wameelekea ahlu ta'til fi sifati llahi ta'ala, katika sifa za Allah aliyokuwa ametukuka, wasamauhu ta'wila, na wao wakayaita kuwa ni ta'wili. Hizo ta'wili zao hizo hakuna hata mmoja aliyezitaja, si Mtume sallallahu alaihi wasallam wala makhalifa waongofu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum. Hakuna yoyote wala yoyote katika masahaba aliyetaja hayo wanayosema wao ambao wanaita ta'wil, kwamba wamefanya ta'wil Katika Arrahmanu ala al-arshi istawa, ikastawa maana yake ni istaula. Hawajafanya hivyo, haijapokewa kutoka kwao jambo hilo. Sasa inaonekana kana kwamba walizembea katika kufahamu au walizembea katika kufikisha. Kwa nini wao hawakubainisha hilo? Wa hinaidhin, na kwa wakati huo basi, imma yakuna an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, imma ni kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam wa khulafauhu rashidun, na makhalifa wake waongofu, wa salaful umma, na watangulizi katika umma huu, wa aimmatuha, na maimamu wake, kasirin, ni wenye kufupizika, kwa maana ni wenye kufanya taksiri, lijahlihim bidhalika, kwa sababu ya kutokujua kwao hilo, wa ajizihim, na kushindwa kwao, an maarifatihi, wa ajizihim an maarifatihi, na kushindwa kwao kulijua hilo, au muqassirina, au walikuwa ni wenye kuzembea, liadami bayanihim lilumma, kwa kutokuwabainishia kwao umma. Wa kila al-amraini batilun, na kila moja katika haya mambo mawili ni batil. Khulasa katika masala haya ni kwamba hao muattila huwa wanayakhalifu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia wanakhalifu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, wajaa rabbuka, wasema la yaji'u, atakuja Mola wako, sema haji. Wanakhalifu maneno ya Allah jalla wa ala na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kadhaa, wao wanasema kinyume chake. Yanzilu rabbuna, wanasema la yanzilu. Ndio wanavyotafsiri wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, wao wanasema la yanzilu rabbuna, atashuka, anashuka Mola wetu, wanasema hashuki. Sawa. Kwa hiyo kile anachokisema Allah katika ayat, anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadith, katika mambo ya sifat, kile ambacho hakikuelea wao na wala hakukubali wao, basi hukipa tafsiri tofauti kinyume na vile alivyosema Allah. Na hili ina lazimu kuwa maneno ya Allah na mtume wake si katika maraji za dini. Jambo hili linalazimu kwamba al-Qur'an was-sunna laysa marji'ain linnas, kwamba Qur'ani na Sunna si marejeo mawili kwa watu. Sasa kama ikiwa Qur'ani na Sunna si marejeo kwa watu katika jambo la itikadi kama hili, basi bila shaka hilo linakuwa ni kufuru. Na wao wameacha Qur'ani na As-Sunna, na kibaya zaidi wakazitanguliza akili zao ambazo zina mgongano mwingi sana. Lau kwamba hii dini hii ingeachwa kila mmoja afanye anavyofikiria, kila mmoja aswali anavyofikiria, afunge anavyofikiria kwa mujibu wa akili yake, na waitumie sheria ya dini kila mmoja anavyofikiria yeye, pasingekuwa na dini. Kwa lazima watu wafuate ule muongozo uliowekwa kama ulivyofahamika kutoka kwa watu waliomfahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinyume cha hivyo, akili zinatofautiana, unavyofikiria wewe sivyo ninavyofikiria mimi, na hakuna akili bora kuliko nyingine, kwamba hii ndio akili bora zaidi kuliko nyingine. Basi kama ipo ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumfanye yeye ndio hakimu, au yuko aliyembora zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wakaacha kitabu na as-sunna, wakazifanya akili zao zenye kugongana, ambazo akili pungufu tunaweza kuziita mbele ya sheria na mbele ya Allah ni akili pungufu, haziwezi kudiriki hakika ya Allah jalla wa ala, bila shaka zina upungufu ndani yake. Wakaacha kuchukua ilmu kutoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakimbilia kwenye kuyatafsiri maneno kwa mujibu wa akili zao na sio kwa habari sahihi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na makundi mashuhuri yaliyoingia katika balaa hili ni kundi la Ashaira na Al-Mu'tazila. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala Ana raddi na rududi, ana rududi nyingi nzuri dhidi ya makundi haya, na kila mara anaeleza jambo hili, kwa sababu hawa jamaa wanasema kwamba la aslu fil istidlal an-naqlu wal-aqlu, asili katika kutolea dalili ni akili na ni nakli, yani maandiko na akili. Fa idha ikhtalafa qaddima al-aql, na zikikhtalifiana, yani limekuja andiko kama ni aya, itaangaliwa inafikia na akili zao. Kwa aya ikiafikia na akili, yani vile wanavyotaka wao, basi hiyo ni dalili yenye nguvu sana. Lakini aya au hadithi ikipingana na akili, basi wao kwao wanatanguliza akili. Zikiwa zimekubaliana, basi fabiha wa neema, itakuwa ni dalili yenye nguvu hiyo. Lakini ikiwa zinapishana, basi inatangulizwa kwa wao akili, kisha baadaye ndio inakuja maandiko. Kwa hiyo marahili za istidlali kwa watu hawa Ashaira na Mu'tazila, marahili za istidlali kwao ni tatu: al-aqlu wan-naqlu, hiyo ndio jambo la kwanza, akili na maandiko, na hii ndio aqwa shay'in fi dalil, kisha akili, kisha ndio maandiko. Lakini pakitokea ikhtilafu baina ya maandiko na akili zao, wanatanguliza akili, kwa sababu wanasema kwamba dalili inakuwa ni dhaniyatu ad-dalala, kuna dhaniyatu ad-dalala, lakini akli ndio inakuwa qat'iyatu ad-dalala, kwa watanguliza al-aql. Na sawabu ni kwamba akili na nakli au maandiko yakiwa yote ni qat'iyain, yani qat'iyun na hii ni qat'i, inafahamisha kwa yakini, haiwezi kugongana vitu kama hivyo. Fanaqlu sahihu la yuaridu al-aqla as-sariha. Haya maneno ameyazungumza sana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na ameandika kitabu kwa jambo hilo kwamba an-naqlu sahih, maandiko yaliyo sahihi yaliyothibiti hasa, la yuaridu al-aqla as-sariha, hawezi kupingana na akili iliyokuwa wazi. Na kama ikitokea kuna mgongano sawa, basi itatangulizwa iliyokuwa qat'i katika hilo, katika hizo mbili. Kama mgongano hupo, ni mmoja ni akili au ni nakli. Lakini zikiwa ni dhanniyaini, zote mbili ni za dhana, basi itatangulizwa iliyokuwa rajihi katika hivyo viwili, iwe ni akili au ni nakli. Lakini vikilingana sawa, vyote vikawa ni qat'iyaini au ni dhanniyaini, qaddima an-naql, tutangulizwa an-naql. Na haya ndio ambayo ameyakariri na kuyathibitisha Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Naqdu at-Ta'sis, wakati akimjibu Ar-Razi. Ar-Razi ana kitabu chaitwa Asasu at-Taqdis. Sasa Sheikhul Islami ameandika kitabu chake Naqdu at-Ta'sis, au kwa jina jingine chaitwa Bayanu Talbisi al-Jahmiyya. Anamjibu Ar-Razi. Razi kaandika risala ndogo, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akaijibu katika juzu 4 majaladi miwili mikubwa, Bayanu Talbisi al-Jahmiyya. Lakini pia ameandika Sheikhul Islam kitabu kinachoitwa Daru Ta'arud al-Aqli wan-Naqli, Daru Ta'arud al-Aqli wan-Naqli. Kitabu hiki wanafunzi wake al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala amekisifu sana katika nunia yake, akasema walahu kitabu al-aqli wan-naqli alladhi ma fi al-wujudi lahu nadhirun thani. Na ana ye Sheikhul Islam kitabu walahu kitabu al-aqli wan-naqli, na ana yeye Sheikhul Islam kitabu kinachoitwa al-aql wan-naql alladhi, kitabu ambacho ma fi wujudi, hapana katika huu ulimwengu, lahu nadhirun thani, hapana katika ulimwengu mfano wake wa pili. Kitabu hiki kimeandikwa kwa akili kubwa sana, si kila mtu anaweza kukisoma, Sio kila talibu ilmi aweza kukisoma au shekhe aweza kukisoma, la, mpaka Allah akuwafikishe uwe na akili iliyotulizana. Kwanza akili kubwa na ilmu na sawabi za ilmu na misingi madhubuti ya ilmu, alafu Allah akuwafikishe uwe na moyo uliotulizana katika ilmu. Lakini kama kuna mambo ya kushughulisha, utakisoma mara elfu utakielewa. Huo ndio ukweli. Umeshughulishwa simu, kuna message imeingia, au unataka kufungua wapi, uangalie si WhatsApp kuna nini, na huko unataka kusoma kitabu cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, utaelewa kitu. Nataka mtu ambaye ana maarifa ya kutosha, Allah amemjalia ilmu na maarifa, lakini pia amemjalia faragha ya qalbi ya kuweza kutaamali mambo, ndio ataziona zile kunuzi ambazo zimo ndani ya kitabu kile. Walahu kitabu al-aqli wan-naqli alladhi ma fi al-wujudi lahu nadhirun thani. Tayib, kwa hiyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akawajibu watu hawa kwenye vitabu vyake hivyo, na atakayesoma vitabu hivi bila shaka atabarikiwa ndani yake, na akili pia inakuwa. Kutaka kukuza akili yako, basi visome vitabu vya watu wenye akili nyingi, watu wenye maarifa mengi, vitabu ambavyo vinakupelekea kwenye kutaamal na kuzingatia. Akili inakuwa na maarifa yanakuwa. Anayeweza kusoma kitabu hiki akakielewa hawezi kulingana sawa kiakili katika jambo la dini na mtu ambaye hawezi kukisoma kitabu hiki na kukielewa. Na akili ni zinapishana baina as-samai wal ardh wal qulubu awiya, na nyoyo ni sawa na vyombo. Kuna watu nyoyo zao ni ndogo kama vibakuli, la yasau illa ilman saghiran, na kuna watu wana au nyoyo zao ni kubwa kal awdiya, ambayo yasa ilman kathiran. Na watu nyoyo vyao vidogo hivi vyajua yale mambo tu ya kipuzi puzi, mambo ya kawaida, kula, kunywa, kufanya hivi basi, hawana uwezo kutahamali mambo makubwa makubwa ya kielimu. Watu ambao hawajishughulishi na elimu wametukanwa, wangekuwa wajua wametukanwa na watu wenye elimu, lakini ndio hivyo vitabu havisemi. Wangesema watu wangepiga kelele wenyewe, wangeandamana. Lakini watu ambao hawajishughulishi na ilmu wamesemwa sana, maneno mabaya mabaya kabisa wametupiwa wao. Haya, alhasil ndio watu tuliyosema hapa kwamba hawa jamaa lazimu ya hali zao wanatanguliza akili zao juu ya nini? Juu ya nakli. Sawabu ni kama tulivyoeleza, ufafanuzi wake ni kama tulivyoeleza, na hilo amelikariri sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kwa wale tulabu ilmi ambao wana malengo ya kusogea mbele zaidi, ukitaka upate faida kwenye milango hii, mfano unaweza kuchukua kitabu kidogo kwa hajmu, sawa, lakini ni kikubwa kwa maana. Kitabu Mukhtasaru As-Sawa'iq Al-Mursala, Sheikh Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah ameandika As-Sawa'iq Al-Mursala, akajibu mule ndani hoja kuu tatu, akaziita zile dalili yale mambo akaitwa tawaghit, mataghuti wale. Taghuti wa kwanza akamtaja kuwa ni masala ya ahad, na taghuti wa pili akamuita kuwa ni majazi, na watatu ni nani? Nani anajua? Hawamja kiona hicho kitabu. Sasa kwa mfano wewe chukua kitabu Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala, alafu fanya ikhtisar, labda katika sehemu ya ta'wil au khabar ahad au katika majazi. Mfano katika majazi fanya ikhtisar mlango ule, chukua kitabu, soma ibara kama nusu safha, andika ikhtisari yako kwa mujibu wa vile ulivyomuelewa mpaka umalize, utavuna faida nyingi sana. Hii ni katika moja ya njia nzuri za kusoma vitabu.
Sawa? Au chukua kitabu kama Al-Hamawiyya cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, au chukua kitabu kama hicho Bayani Talbisi al-Jahmiyya, Naqd at-Ta'sis. Soma hoja, alafanya ikhtisar, fanya ikhtisar, ibaki kwako. Kuna vitu vingi vitaganda kwenye akili yako kwa ile ikhtisari unayoifanya. Na mabahithi kama hizi tunazosoma zinakuwa sio shida tena kwako. Sawa? Kwa hii ni njia muhimu katika usomaji wa vitabu vya wanawachuoni, na katika milango hii ya al-asma wa sifat na kujibu shubuhat. Kwanza kukariri aqida ya ahli sunnah wal jamaa, pili kujibu shubuhat. Vitabu vya mashekhi wawili, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhima, havina mfano, havina mfano. Kwa hiyo wewe jitahidi katika mlango wa asma wa sifat, unaweza kusoma kama ukitaka kwa urefu na kufanya ikhtisar. Chukua mujalladi wa 5 wa kitabu Majmu' al-Fatawa ya Ibn Qasim, Abdurrahman ibn Qasim rahimahullah. Fanya ikhtisar, mjalladi wa 5. Ukiona akili yako haiendani na hivyo, basi ujue bado unahitajika ufanye bidii ya kusoma. Yani jaribu kuchukua counter book yako, weka kitabu mjalladi wa 5 mfano, au hiyo kitabu Bayanu Talbis al-Jahmiyya, soma kile ulichokielewa, sio andika kwa mukhtasari. Aha, ukafanya ikhtisari pengine safha 10 au 20, kwenye safha 20 ukapata safha 2 au 3 zile faida. Zikikujia faida, basi ujue kwamba fa anta muwaffaq, wewe endelea sasa. Lakini ukiona kile unachokigusa uelewi, bado hujaelewa pale nini, kile unavorudia hakuna kitu, watakiwa usome. Sawa? Kwa unaweza kujijaribu wewe mwenyewe, watakiwa wewe usome. Bado akili yako ni ya kitoto sana, bado wewe dhaifu sana, watakiwa usome. Haya, endelea kusoma, hizi ni nasaha tu. Rabi'an, wajhi wanne katika wujuhi zile au katika lawazim albatila almutarattiba fi madhhabi ahli at-ta'til, wajhi wanne anatilia nguvu yale yaliyopita hapo nyuma. Anasema anna kalam Allah wa rasulihi laysa marji'an linnas, kwamba maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam si marejeo ya watu, fima ya'taqidunahu fi rabbihim, katika yale ambayo wanaitakidi kwa Mola wao, wa ilahihim, na muabudiwa wao, alladhi, itikadi ambayo maarifatuhum bihi, kuijua kwao itikadi hiyo, min ahammi ma jaat bihi sharai'u, ni katika mambo muhimu mno ambayo sheria imekuja nayo. Min ahammi, ni katika mambo muhimu mno, ma, katika mambo ambayo jaat bihi sharai'u, sheria imekuja nayo, yani imeyaleta mambo hayo. Katika mambo muhimu mno ni watu kumjua Mola wao. Sasa wao kwa mujibu wa akili zao ni kwamba kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio marejeo katika mlango huu. Huwezi kurejea katika kitabu na sunna au kurejea katika kitabu au sunna ukapata ubainifu juu ya itikadi ya Allah jalla wa ala, bali urejee wapi? Urejee kwenye akili zao, ndio utapata ubainifu huo. Usome yale walioyaandika katika ilmu al-kalami, ndio utapata ubainifu wa hayo. Lakini usome Qur'ani na Sunna peke yake hutaelewa, hutapata ubainifu huo. Yani lisanu halihim hakadha, wanasema hivyo. Bal huwa zubdatu risalat, bali hilo jambo la itikadi ndio kiini cha ujumbe. Ile risala waliokuja nayo mitume, kiini chake ni kujua itikadi, kumjua Allah jalla wa ala. Wa innamal marji'u, na hakika hapana vingine marejeo, tilka aluqulu almutariba, hizo akili zenye kugongana, almutanaqidha, zenye kukhalifiana, akili zenye kupapatika, zenye kugongana. Tilka aluqulu almutariba Hizo akili zenye kupapatika na zenye kupishana, zina mpapatiko, mara yasema hivi, mara yasema hivi. Almutanaqidha, zenye kugongana, hawa wasema hivi na wale wasema hivi. Alafu ikawa ma khalafaha, na lile ambalo au kile ambacho kimekhalifu hizo akili, wama khalafaha, na kile ambacho kimekhalifu hizo akili, fasabiluhu takdhibu, hicho sabili yake, njia yake ni kukadhibishwa. Ikija aya yapingana na kile unachokiita akili, akili zao wao wanakikadhibisha. Wajaa rabbuka la yaji'u rabbuna, wayanzilu rabbuna la yanzilu rabbuna. Sawa. Idh nadahu rabbuhu la yunadi rabbuna, Allah haiti. Kwa hiyo wanapingana na maandiko, wanarejea kwenye akili zao. Wa in wajadu ila dhalika sabila, wakipata kwenye hilo njia, wakipata njia ya hilo, au tahrifu, au kama si kukadhibisha ni kupotosha, alladhi, kupotosha ambako yusammunahu ta'wila, wanakuita kuwa ndio ta'wili, illa yatamakkanu min takdhibihi, wakiwa hawakupata nafasi ya kuikadhibisha hayo, kwa sababu al-aqlu indahum huwa al-muqaddam. Kwa hiyo almarji'u alladhi yajibu at-ta'wilu alayhi indahum fi fahmi hadha al-bab huwa uqulu al-falasifa, uquluhum. وقد علم حسا ومشاهدة أن عقول الناس متفاوتة بلا شك، kwamba akili za watu zinapishana, la tattafiqu ala shay, akili haziwezi kuwafikiana juu ya kitu kimoja. Unaofikiria wewe sivyo ninavyofikiria mimi. Nasallallahu alafia wassalama. Hadhihi al-layla ar-rabi'a min shahr Rabi' al-awwal. علم العليم وعقل العاقل اختلفا، من ذا الذي منهما قد أحرز الشرف؟ فالعلم قال أنا أحرزت غايته، والعقل قال أنا الرحمن بي عرفه. فأفصح العلم إفصاحا وقال له بأينا الله في فرقانه اتصف، فأيقن العقل أن العلم سيده، فقبل العلم رأس العلم وانصرف. له الحياة والكلام والبصر، سمع إرادة وعلم اقتدر.